I have team. Shishi kama Shishi au Shishi Food ama Shilole ni brand ambayo imekuwa kubwa sana. Nikisema awareness ina maana inaenda, sio? Au unakosea?
Awareness.
Awareness nini?
Sijui unamaanisha nini, lakini
Ninasema awareness yani imetambaa, like mimi ndo ninavyoelewa awareness. Kwa hivyo na nataka tusema niwashukuru sana Watanzania kwa sababu wao ndo wananisupport na kuhakikisha mimi nafikia hapa, na vile vile nashukuru kwa sababu wananiunga mkono wa hali ya juu, kwa sababu mimi nafanya vitu katika jamii. Na deal sana sasa hivi na kina mama na watoto. Lengo langu kubwa nataka nisaidie jamii yangu ambayo inanizunguka. Lakini je, nawasaidiaje hao watu mimi bila kuwa na timu yangu? Nikasema cha kwanza, mimi sijasoma. I need kuwa na watu ambao wana elimu ya juu kuliko mimi ili mambo yangu yaweze kuwa mazuri zaidi. Leo basi nikasema natambulisha watu wangu na mawakili hapa sasa hivi. Msini jamani, jamani, don't touch me. Na mawakili sasa hivi. Kama ulikuwa unahisi ulikuwa unaniibia, basi nao hamniibii tena. Niko na wakili yangu hapa msomi, atajitambulisha. Na wakili wengine wa kike huyu hapa, na yani niko vizuri. Alafu niko na ndugu yangu hapa Amani Martin ambaye ni business man wangu, si ndio?
Business manager.
Business manager. Kiingereza nacho sometimes.
Yeah.
So Amani atakuwa anasimamia kazi zangu zote za biashara. Hansi anasimama kama Hansi meneja wangu kwenye muziki, nadhani mnamfahamu Hansi Kiumbe. Kwa hivyo the main of points today ni kutambulisha this angle. Najua hata Trump yupo pale anaendaga, lakini speech anaandikiwa. Anaambiwa nenda tu kaongea, lakini kuna watu wapo wanafanya nchi inasimama. So nchi yangu inatakiwa isimame vizuri nikiwa na guys hawa ambao unawaona hapa. Dada yuko ana akili vizuri sana, kabla haja kujibu lazima kuangalia usoni. Yaani unachomuuliza ni sawa, mmemwona that girl. Kwa hiyo niko full. Niko na hapa huyu bwana huyu ni mtaalamu sana. Kwa hivyo ambao mlikuwa mna mpango wa kutaka kupita hivi, sasa hivi nimejipanga ili tuweze kufanikiwa. Lazima ili niweze kuwa na ofisi, ili niweze kufanya vitu vyangu vizuri, lazima niwe na watu ambao wananisaidia mimi. Nadhani mnajua wasanii wengi wanaibiwa haki zao. Uongo kweli? Kwa sababu hawana mawakili wa kuwasimamia. Mimi nimeamua kuwa na wakili wangu ambao nawalipa, wanasimamia kazi zangu. Nadhani meneja wangu wa biashara, tunaita meneja masoko, Amani Martin, anasimamia hili vizuri ili mimi niweze kufika mbali. Jamani, nahitaji kwenda more than ambavyo mnavyojua. Amani, do you have something to talk about?
Okay, I'll talk. Kwa miaka mingi sasa huyu binti Zuena kutoka Igunga amekuwa akifanya muziki, lakini aina ya muziki na hadithi za maisha yake zimekuwa zikigusa jamii kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo kwa sasa direction ambayo Shilole amechagua kwenda nayo hasa ni kurudisha kwa sehemu kubwa kwa jamii yake, lakini pia ni kuempower jamii yake, kuipa nguvu sana, kama ambavyo yeye anazungumza hapo kwamba anatamani kutoa nguvu sana kwa wasichana, kwa wanawake. Lakini ni namna gani ambavyo yeye anaweza kufanya hilo? Ameamini kwamba ili aweze kufika mbali anahitaji kwenda na wenzake. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza ambalo sisi tulifanya, kuielekeza hii brand ya Shilole katika namna hiyo. Lakini pia Shilole ni kati ya wasanii wachache ambao wanaweza kufanikiwa kuwa na maisha ya ziada sana, tofauti na muziki, tofauti na nyimbo na nini. Shilole tunamjua kwamba sasa hivi amekuwa mali ya jamii kwenye nyanja nyingi sana za kijamii. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ambayo tunaenda kulisukuma hilo, ndio maana amesema kwamba kuna mtu anaitwa Hansi Kiumbe ambaye ni meneja wake wa muziki, lakini kuna sisi ambao tunaungana sasa na bwana Hansi kuweza kusimamia na kupush sana brand ya Shilole kwa maana ya biashara na shughuli zote za kijamii ambazo yeye anazifanya, tunaenda kufanya naye kazi. Kama ambavyo alitangulia hapo kutambulisha, Shilole ameingia makubaliano na kampuni ya sheria ambayo inaitwa Queen Corporate Chambers. Shilole yupo katika mlengo huo kuweza kuinua, kuwapa nguvu watafutaji wenzake. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kwa nini Shilole hajatafuta kampuni kubwa hivyo ya wakongwe. Yeye bado anaendelea kutafuta watu ambao watawapa nafasi waweze kuaminika, lakini watu ambao wana Kila hali ya kuthibitika kwamba wao ni mawakili wazuri na wanasheria wazuri, wanaweza kusimamia shughuli zote za kisheria. Wanaitwa Queen Corporate Chambers, pamoja na mimi Amani Martin ambaye nimekuwa na Shilole kwa muda mrefu, lakini sasa tutaenda kuifanya hii biashara rasmi kabisa.
Zamani nilikuwa peke yangu kweli, lakini nilikuwa na watu wananiongoza, lakini kuna mahali nilikuwa sifiki. Sasa basi nikasema nahitaji kuwa na timu kazi kazi ambayo itanisaidia mimi na kunipush pale ambapo naona kabisa mimi hapa siwezi. Kwa hiyo hawa ninaokuwa nao wananisaidia mimi vitu vingi sana, na natumai mambo yangu yatakuwa mazuri sana kwa kuweza kufanya kazi na hii timu ambayo unaiona hapa. Amani anagusana kidogo na brand ya muziki wakisaidiana na Hans. Yes, lakini Amani kubwa sana anafanya kwa ajili ya brand ya biashara ya Shishi. Shishi biashara, lakini it's not music. Biashara zangu. Mimi saizi nimeingia kama nafanya kazi na makampuni mengi sana. Tuseme nimefanya kazi, nimekuwa brand ambassador wa makampuni kibao. So nilikuwa sina mtu wa kuniongelea. You know, bargaining, you know. Nadhani tumeelewana. So wanasimama kwenye mambo kama hayo. Amani Martin.
Kukuongezea tu, kuna mahali ambapo hiyo brand ya Shilole unataja Shishi Food, lakini brand hiyo haizungumzii Shishi Food peke yake. Kama hizi biashara ambazo anazungumza endorsements, anafanya kazi na makampuni mbalimbali, huko ndiko ambako sisi tunahusika zaidi. Of course Hans anafanya muziki, lakini kumbuka kwamba kazi kubwa zaidi ya Shilole iliyomweka kwenye hii jamii ni muziki, si ndio? Kwa kuna mahali ambapo itahusiana, lakini bwana Hans ndio anahusika zaidi na muziki moja kwa moja, ila mahali ambapo muziki unahusiana na hizi brand na sisi tunahusika kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Of course siasa ni swala pana sana katika namna hiyo, lakini kwa sababu tunahusika na hii brand na brand yetu itahusika kwenye hiyo siasa, sisi tutahusika. Kwa mfano tunafahamu kwamba zipo taratibu kwamba ni namna gani na lini hasa unapaswa kusema, unaanza kampeni, unatangaza nia rasmi kabisa. Pengine Shilole alikuwa anaongea tu katika maongezi ya kawaida, lakini kuna taratibu ambazo itabidi zifuatwe, ni lini anatangaza nia, ni lini anaanza kampeni. Kwa hiyo sisi tutahusika pia na swala hilo kwenda huko Igunga wakati tutakapofika, lakini tunafahamu kwamba nchi yetu hairuhusu mgombea binafsi. Kwa hiyo kuna taratibu za kichama, kuna watu wengine wataweza kuhusika wakati ambapo utafika. Shilole bado anaendelea kufanya mziki, pengine tu sio katika ukubwa ule ambao alikuwa anafanya kipindi kile, lakini utakapojadili mafanikio ya Shilole ni kwa namna ambavyo aliweza kutransform kutoka kwenye muziki akaanza biashara kidogo ya chakula na kuweza kuwa kati ya wanawake ambao wana influence kubwa sana kwenye hii nchi. Kwa hiyo mimi ambacho naweza nikakujibu kwa hakika ni kwamba hiyo ni mipango ya mbeleni ambayo itakuja kufanyika, kwa maana ya kwamba hata kama tunasimamia biashara hizi, tunafanya kazi hizo za kijamii kwa kiasi hicho, lazima tuheshimu sana muziki na kuacha alama kubwa kwenye muziki uendelee kuishi. Huo ni mpango mzuri pengine ambao umeweka mezani na sisi tutakuja kufanya katika siku za mbeleni sana.
Sio lazima tu kuwa na apples. Na apple ni apple. Album. Mimi nataka kuambia ni ukweli, nisiwe muongo kwenye swala la album. Mimi bado sijaliamini. Mimi nataka kufanya kitu kikubwa kabisa, lakini sio cha album. Hakihusiani kabisa na muziki. Labda wanamuziki ndio wataperform kwenye hiyo shughuli, watalipwa. Lakini kwenye kuamini kwenye album, no. Bado tujafikia kwenye malengo kwenye album, uongo. Watalipwa, wataitwa kwenye kuja kuperform kwenye kitu ambacho kitakuwa kimeandaliwa na management yetu, kitu ambacho kitakuwa kikubwa na kitadili na chakula.
Katika kiwango hicho cha mahusiano ya mume na mke, pengine uendelee kuona jinsi ambavyo mke ana support biashara ya mke wake.
Itakavyokuwa.
Unaiona huku duniani kote inafanyika katika namna hiyo. Lakini tu kuanzia leo kutakuwa kuna namna fulani, yani sio kwamba ataenda tu akaposti kuhusu Uchebe, akaposti tu kwa namna yoyote kuhusu mdogo wake, kuhusu mtu fulani. Lazima iwe katika namna ambayo haina athari yoyote kwenye brand yake au kwenye biashara ambayo inaifanya kwa wakati huo. So yataendelea kwa utaratibu.
Support ya mume wangu mimi naona ni sawa kawaida, kama ambavyo mwanaume anatakiwa kumsupport mwanamke wake.
Uzuri kwenye kufanya kazi na Shilole, vitu vingi ambavyo anavifanya hivyo ndio maisha yake ya kawaida. Unaelewa? Yaani kwa mfano kama ambacho sisi tunaweza tukakitazama, ninyi waandishi wa habari na watu wengine, unakitazama issue ya Mama Asia kama content, yeye ana vitu vingi amewahi kufanya katika namna ile. Sawa? Lakini sasa unajua unaposaidia mtu alafu ukipeleka kwenye jamii, mtu mwingine ambaye atachagua mtazamo wake hasi anaweza kusema kwamba kwa nini unamsaidia mtu alafu unajitangaza. Lakini mwingine anaamini kwamba unapopeleka nje unatoa hamasa kwa watu wengine ili na wengine waweze kusaidiwa zaidi. Kwa hiyo Shilole yeye hayo ni maisha yake ya kawaida ambayo alikuwa anayafanya. Kuna story nyingi sana zinazofanana na